Naitwa Saidi Mselem Sleimu au maarufu Malaika. Sisi tumepata matatizo katika eneo letu la biashara, kwa sababu sisi ndio tulikuwa waanzilishi wa hapa toka mwaka 93. 93 tulimleta hapa Horace Korimba, tulifungua shina la Kereketwa namba 1 Tanzania. Tulikuwa sisi ndio waanzilishi wa shina la Kereketwa Tanzania namba 1. Horace Korimba ndo akanipa kadi mimi, tukafungua shina tukawa na wenzangu. Baadaye tumekaa hapa kwenye shina letu, baada ya muda mrefu kuondoka madarakani nani, manake alikuja hapa Mkapa, tukamleta hapa akatupa nguvu zake, akasema bwana, mtajwa masikini nguvu zenu mwenyewe. Kwa hiyo nyie kaeni hapa, jiajirini na sisi tutakuwa pamoja na nyie, kwa sababu sisi tulitumia nguvu zetu hapa tukaita shina la Kereketwa. Palikuwa pana mikorosho pale, palikuwa panalimwa hapa mihogo, sisi ndo tukaanzilisha. Baadaye baada ya kugaiwa vyama matawi, vyama vya CCM yakagaiwa matawi, mie mmoja nikiwa kiongozi mwenyekiti wa vijana wa tawi la CCM, tukasema hatuwezi kukodi tawi wakati shina tunalo. Tukaleta watu wa tawi hapa tukawakaribisha, na mie mwenyewe nikiwemo kwenye shina letu. Na hilo shina nilijenga mie kwa nguvu zangu mimi na kunisaidia watu wengine. Baadaye tumekaa hapa tukaanzisha shina, ikaja baada ya miaka karibu miaka 10 hivi na zaidi, ikatokea mambo ya vunja vunja watu wote waliokuwa kwenye maeneo ya kuvamiwa. Sasa tukakaa tukashauriana na CCM, bana tufanyeni vipi ili tujilinde, ili tukae kwa amani, tutafuteni hati. Tukatoa 100,000 moja kuchangia, tukapata 400,000, tukatafuta hati. Tulipotafuta hati, wenzetu wa CCM wakatugeuka. Sasa bana, nyinyi hapo ondokeni, tubomoe, alafu tutakuja tutaweka mwekezaji, fremu mtakodishwa. Tukasasa fremu za kwetu sisi, kwa nini tubomolewe wakati fremu za kwetu? Tukakataa kuondoka, tukawa tunapelekana mahakamani. Kila tukenda mahakamani tunawashinda, kila tukenda mahakamani tunawashinda. Na hatukuwa na nia mbaya na CCM, kwa sababu CCM ni chama chetu na CCM ndio sisi ndio tulioileta hapa. Na mimi nilikuwa mmoja wapo katika kampeni zote za CCM. Unaona, mwisho wakaanza kuniita mimi kafu, sijui mimi nani, ili kunichafua jina langu, ili kuniharibia. Lakini wakati paka leo mimi ni mwanachama wa CCM, na hili ndo shina lenyewe, bango hili, hili ni shina tulilolianzisha. Na mimi mwanachama hai nikiwa nina kadi paka digital hii hapa ya digital. Lakini nashangaa watu wachache ambao wa kwenye tawi wanataka kuliharibia chama chetu cha CCM, kutuharibia. Lakini wote tunakipenda chama na sisi wote tuko pamoja na chama. Naomba serikali, vyama vya kisiasa ikiwemo CCM watutazame sisi. Mimi nimezekea umuhimu, nimetoa nguvu zangu nyingi kwa CCM na mimi ndo nilowaleta, na mimi ndo walokuja kwa wakanibomolea. Nilikuwa na frame mbili, mimi nasomesha watoto na watoto wadogo, nilikuwa na frame mbili hapa wakanibomolea. Naomba Mama Samia Suluhu Hassan utusikilize kilio chetu. Wakubwa tunadhalilika. Leo sherehe za Muungano, sisi tuna sherehe za mfakamano. Yaani sisi hapa tumebomolewa. Huu muungano wenyewe tutasemaje sisi kama kuna muungano? Tumetoka kwetu Zanzibar kuja kutafuta maisha, leo wanatubomolea frame. Nimepata ajali miaka 3 iliyopita, nimekatwa mguu, mguu sina. Gari ambulance ya serikali imenikata mguu, sijapewa hata mia nyekundu. Leo nazidi kudhalilika mechi yangu. Naomba Mama Samia Suluhu Hassan tusikilize kilio chetu, wanatunyanyasa CCM na sisi nani kaja mwanzo, na inatakiwa sheria sijui, lakini nasikia wakiona hata shimo la choo waulize ili shimo la nani, na sisi tulikuwa mwanzo hapa. Kama walipewa hati wangetuliza na hizi fremu za CCM. Kwa hiyo bwana, tunaomba jamani, mtusaidie viongozi. Mimi sina zaidi la kusema, sana sana nasikitika tu. Naomba msaada, na mimi bado mwanachama hai wa CCM na kadi paka digital hii hapa. Wasije wakakwambieni huyu kafu, huyu mpinzani nini. Mimi nimetoa nguvu zangu kwa CCM mpaka ikakaa madarakani. Tulikuwa tunakimbizana Jangwani wakati huo wa Mkapa na vijana wangu. Naomba mnisaidie jamani, mimi ndo nishadhalilika na mimi mguu sina. Hali yangu sasa hivi ya maisha imeshuka kwa sababu kwanza nimepata ajali. Hebu njooni watoto wangu, watoto hao nasomesha, hebu njooni. Hao wote mimi nalipia ada karibu 1.5 milioni, huu 1.5 milioni, 1.5 milioni. Nilikuwa na frame mbili, frame moja inawalipia watoto hawa ada, Mmoja anapata riziki kula, mimi na familia yangu na watu wananitegemea, kuna wazee nyuma yangu pia wananitegemea. Ilikuwa na mimi mwenyewe hali yangu ndio hii. Naomba msaada wako Mama Samia Suluhu Hassan, usikilize kilio changu.
Yangu naitwa Khalid Hassan Simba, mimi ni mwenyeji wa Pemba, lakini tuko hapa Dar es Salaam kwa miaka mingi, na tumeanza hapa kufanya biashara toka 2003. Kwa hivyo kama alivyosema mwenzangu kwamba hapa tulikuwa ni shina la wakereketwa tukaanzisha muda mrefu kabisa, na baadaye wakataka hati miliki, tukatoa shilingi 100,000 moja hapa kwa ajili ya kupata hati miliki. Tukaendelea kutoka ni shina mpaka likawa tawi, akaletwa tukamwita Mheshimiwa Benjamin Mkapa, akaja akafungua shina hapa, akafungua tawi na akasema kabisa kwamba hapa kaini iko vizuri bila tabu yoyote. Tukaendelea mpaka mwaka 2007 ndio wakaja wakatuvunjia hapa. Kabla ya kuvunja tukaenda mahakamani tukaweka stop order hapa, lakini hawakujali, wakavunja. Mimi nilikuwa na kefu yangu kubwa tu hapa, lakini natoka sokoni kuleta vitu nikaona kijiko kimefanya hivi pap, yani mali zangu zote zikateketea. Unaona bwana, toka 2007 na tukawa tuna sehemu zetu nyingine hapa tunaendelea na biashara mpaka mwezi uliopita tu ndio wamekuja kutumalizia kutuvunjia hapa. Sasa hapa sisi ndio tulipokuwa tunajipatia riziki zetu. Mimi kwa mfano nashukuru mashallah na familia kubwa, na wake wawili, watoto 14, wajukuu 12 na nina watoto wawili mayatima. Kwa hivyo hapa ndio tulipotegemea, lakini sasa hivi namwambia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, namwambia mieka ke sina hata hela ya kijio, mieka ke sina hata hela ya kijio. Naona mama kashatamburikiwa juu ya hivyo. Sasa jamani, ndio kama hivyo, sisi tuna mengi ya kusema, lakini makubwa ni hayo kwamba tufikirie na sisi. Sisi ni wanachama hai. Mimi na kadi zangu mbili, ila nimezisahau tu kidogo, lakini kadi mbili sisi ni wanachama hai wa CCM, tena wakereketwa wa tawi hili la Matumbi. Mimi sina mengi zaidi ni hilo, watufikirie jamani. Wamekuja watu wawekezaji ambao wana hela zao, sisi wameshindwa hata kutufidia. Sisi tulikuwa hatutaki mgogoro wa aina yote, kwa sababu hiyo kesi toka tumefungua Mahakama Kuu ya Ardhi, wakasema mbona hii kesi inazungumzika, kaeni meza moja mmalize swala hili, lakini wenzetu walikuwa hawataki, na kila mara ilikuwa tunawashinda, lakini tunashangaa mpaka leo sisi hatujafidiwa chochote kile. Sisi hatuna shida ya kwamba tukae hapa, lakini ilikuwa shida yetu tufidiwe, tuondoke. Hawakutaka hilo.
Naitwa Ahmed Abdalla. Mimi niko hapa miaka mingi tangu 95. Kwa kweli kilichofanyika hapa ni uhuni, kwa sababu sisi mambo yote ya kisheria tumeyafuata. Tumeambiwa tujitahidi kufuata sheria, lakini sheria inaonekana haikufuatwa na wenzetu. Inaonekana wenzetu wana nguvu zaidi kushinda sisi. Tunaiomba serikali, tunakiomba Chama cha Mapinduzi, watu waangalie. Tumepoteza haki zetu, tumefanyiwa, yani tumevunjiwa kama wanyama. Kwa kweli haki haikutendeka. Tunaomba vyombo vinavyohusika, TAKUKURU, fuatilieni sehemu hii. Rushwa nyingi imetumika hapa, pesa nyingi zimekuja, tulipwe sisi haki zetu. Mpaka mwanasheria wa CCM alituita sisi Lumumba, na tukaenda kule, akatuambia ni kweli kabisa nyinyi mnayo haki yenu ya kulipwa, lakini mnatakiwa muondoke, mvunjiwe. Alitamka kwa mdomo wake akiwa Lumumba pale, alituambia kabisa kama nyinyi kweli pale sasa hivi sehemu ile inamilikiwa na CCM, lakini kwa sababu nyinyi vile vibanda mmejenga wenyewe, basi mtalipwa haki zenu zile za vibanda vyenu. Tukasema sisi hatuna shida ya kukaa hapa, sisi shida yetu tulipwe tu haki zetu tulizokuwa nazo, kwa sababu vibanda tulivijenga wenyewe kwa nguvu zetu, hatukujengewa na CCM wala na mtu yoyote yule. Sisi vibanda tumejengewa, tumejenga kwa nguvu zetu. Kwa hiyo tunaomba ile nguvu yetu tulioitumia hapa tulipwe ili haki itendeke.
Vitu vyangu vingi vimepotea, kila ninapodai naambiwa kwamba mimi sina changu. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali tusaidie kwenye jambo hili, na sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tuangalie jinsi ya kutusaidie chama.
Hakuna mgogoro.
Unasikia? Hakuna mgogoro hapo, wala hakuna mgogoro wowote. Hao walikuwa ni wavamizi kama wavamizi wengine tu, na wamekinyonya chama kwa miaka mingi.
Kilichopo okay.
Kwa hiyo hakuna mgogoro. Mahakamani walishindwa. Kwa hiyo sasa unasemaje kwamba wana haki yao?
Lakini wao wanadai kwamba ni mahakamani walienda mara ya kwanza, wakaenda mara ya pili, wanasema awamu zote walishinda.
Hakuna kitu kama hicho. Hukumu zipo, walishindwa, na ndio maana chama kimepata haki yake.
Aha.
Kwa hiyo so far hatuna mgogoro na mtu yeyote kwenye eneo hilo. Hilo ni eneo halali la Chama cha Mapinduzi.
Okay. Kwa hiyo maana yake madai yao ni madai ambayo sio halali na ni ya uongo.
Hakuna madai ya namna hiyo. Hao ni wavamizi na wamekinyonya chama. Kwa hiyo wa kwanza wanatakiwa walipe fidia kwenye chama, lakini hatujataka kufanya hivyo.
Sababu hao walilalamika kwamba walikuwa na mali zao pale, wakaja wakavunjiwa.
Walipewa notisi na walitoa mali zao. Hakuna mtu aliyeharibiwa mali yoyote, mali zote walitoa wenyewe.
Okay.
Kwa sababu walipewa notisi, tena ilitangazwa siku 3.
Sawa.
Kwa hiyo wala hakuna mgogoro wala hakuna kusema kuna mtu kaonewa, na jambo limeenda kisheria, wala hakuna tatizo.